Tunaendelea kusoma neno ya Mungu katika kitabu cha Zaburi. Mathayo, saidia hapo. Zaburi sura yake ya 32. Zaburi 32 mstari wake wa kwanza hadi 5. Zaburi 32 au 32, tunasoma ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Nitaisoma kwa Kiswahili na yule wa Kirundi atasoma na wa Kiingereza atakwenda kumalizia.
Psalms 32 from verse 1 to.
Ndio. Tunasoma maneno yafuatayo: Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Niliponyamaza, mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa. Kwa maana mchana na usiku mkono ulinilemea, jasho langu likakauka, hata nikawa kama kichaa kavu wakati wa kaskazi. Nilikujulisha dhambi yangu, wala sikuficha upotovu wangu. Nalisema, nitakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Bwana atusaidie.
Happy are those whose sins are forgiven, whose wrongs are pardoned. Happy is the one whom the Lord does not accuse of doing wrong and who is free from all deceit. When I did not confess my sins, I was worn out from crying all day long. Day and night you punished me, Lord. My strength was completely drained, as moisture is dried up by the summer heat. Then I confessed my sins to you. I did not conceal my wrongdoing. I decided to confess them to you, and you forgave all my sins. Amen.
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 Wa Kirundi yupo?
Mu Kirundi haravuga ngo.
Reka dusome Zaburi ya 32, duhere ku murongo wa mbere. Aravuga ati: "Hahiriwe uwahariwe ugucumura kwiwe, icaha ciwe kigatwikirwa. Hahiriwe umuntu Uhoraho adaharurako kugabitanya, umutima wiwe ntubemwo ubugunyi. Ngicereje amagufa yanje atewe gusaza mu kuniha kwanje umunsi wose, kuko ukuboko kwawe kwandemera ku murango no mw'ijoro. Ukubengagira kwanje kugahinduka nk'ukuma ko muci. Nakwemereye icaha canje, sinatwikiriye ukugabitanya kwanje. Naravuze nti: Ndaturira Uhoraho ibicumuro vyanje, nawe umparire ukugabitanya kw'icaha canje." Amen.
Amen. Hapa tunatamani kuzungumza heri ya mtu ambaye amesamehewa dhambi.
Here we want to speak about blessed is that man whose sins are forgiven.
Watu duniani wanafurahia wakati wanakuwa na mambo mengine ya dunia.
People are happy when they get some things of this world.
Watu wanafurahia uzuri wa dunia.
People are happy about the goodness of this world.
Lakini aliyetoka kwa Bwana
But that which comes from the Lord,
anahitaji kufurahia namna gani yuko karibu na Mungu.
he needs to be happy about how close he is to the Lord.
Yeyote yule ambaye anatamani kwenda mbinguni
The one who wants to go to heaven,
anahitaji kufurahia ya kwamba maisha yake yanamkaribia Mungu.
he needs to be happy about his life coming close to God.
Maana dunia hii inakuwa na shida yake.
Because in this world, there are its own challenges.
Ikiwa tunasema tufurahie dunia,
When we say that let's be happy about this world,
dunia nayo itatucheka.
and then the world is laughing at us.
Tunaposema tufurahie dunia,
So when we want to be happy about the world,
niseme shukrani ya dunia ni kukua katika shida.
the congratulations of this world is to dip you into trouble.
Lakini huyu ambaye amekuwa karibu ya Mungu,
But the one who is close to the Lord,
furaha yake ni kwamba anaendelea kuokoa uhai wake.
his joy is that he saves his own life.
Anakuwa katika ufalme wa maisha ya uzima wa milele.
He is in the kingdom of the everlasting life.
Watu wanaweza kufurahia mambo ya dunia.
People might be happy about the things of this world.
Watu wanaweza kacheza na dhambi.
People may play with sin.
Lakini ujue ya kwamba unapocheza na dhambi
But you must understand when you are playing, joking with sin,
unaharibisha uzima wako.
you are destroying your life.
Wakati unacheza na dhambi,
When you are playing with sin,
dhambi itakuingiza mahali pabaya.
sins will drop you in a very bad place.
Lakini huyu ambaye anaendelea kufurahia kutengeneza maisha yake,
But the one who is purposing to save his life,
huyu atatembea pamoja na Bwana.
that man will walk together with the Lord.
Kukaa katika dhambi
He will staying in sin.
ni kukaa katika utumwa,
It is like slavery.
ni kukaa katika utumwa wa dunia.
It is like staying in the slavery of this world.
Na kukaa katika neno la Mungu
And in staying in the Word of God
ni kukaa katika utumwa wa neno la Mungu.
is like staying in the slavery of the Lord.
Na katika neno la Mungu hilo ndilo linakupatia maisha mema.
And in the same Word of God, that is what gives you good life.
Tumesikia maneno mazuri ya mfunguaji
We have had very powerful message from the opener
anayesema ya kwamba tunahitaji kukesha kwa ajili ya maisha yetu.
that we need to stay alert because of our life.
Kwa hiyo tunatamani kusema hivi, mtu anapofurahia mambo ya dunia
So we want to say that the one who rejoices about the things of this world,
anakuwa na shida kubwa.
that person is in deep, deep trouble.
Nisikia kwaya Wake Up ametuimbia wimbo
A choir Wake Up sang a song
anasema kwamba utavuna ulichokipanda.
that you will harvest what you sow.
Alafu mchungaji aliposimama akasema, mimi sipige mikono kwa hilo.
And when the pastor stood up, he said, no, I cannot rejoice about that.
Nafikiri watu wengine wamesikia vingine vingine,
Maybe some people did not understand him right.
lakini ujue kama ni ujumbe kali.
But know that his message was a very powerful message.
Wanapoimba utavuna ulichokipanda.
When you sing that you'll harvest what you sowed,
Na sasa ikiwa umepanda dhambi
and you have sowed sin,
ukavuna ile dhambi,
and then you harvest that the same sin, where will you go?
utaenda wapi? Kwa nini kupiga mikono
So why clap?
na wewe unajua utakwenda motoni?
And you know you're going to hell.
Kuliko majuto.
Instead of suffering,
Watu wanafurahia, wanapiga mikono,
people are rejoicing.
lakini wamekuingiza bao,
But when they find themselves in it, when
wamekuingiza bao, wamekuchoma mkuki,
they have already speared you, that you will harvest what you sowed.
atutavuna alichokipanda. Kama ulikuwa unapanda mambo ya uasherati,
So if you are planting a prostitution,
je, msharati utaingia mbinguni?
will the prostitute go to heaven?
Ndivyo tunasema. Ikiwa ni mlozi,
If you are a witch,
Je, unaweza utaingia mbinguni?
is the witch going to heaven?
Ikiwa wewe ni mtukanaji,
If you are a person who abuses other people, are you going to heaven?
wewe utaingia mbinguni? Ikiwa wewe ni mvivu, wewe utaingia mbinguni?
If you are lazy, are you going to heaven?
Unahitaji kutumikia
So you need to work.
afya yako ya mbinguni.
You need to work on your health, spiritual health.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Unahitaji kutumikia uhai wako.
You need to work on your life.
Unajua ya kwamba bado wewe ni mdeni wa Mungu,
You know that you owe the Lord.
uko mna deni.
You have a debt with the Lord.
Wakati kunakuwa na deni, unahitaji kutumika mchana na usiku uondoe deni.
When you have a debt, you need to work day and night so that you may pay the debt.
Najua wakati hapa serikali, wakati umekuwa na deni ya pesa,
You know the government, when you owe them the government money,
je, wanakupatia muda wa kupumua?
do they give you a chance to rest?
Wanakupatia muda wa kupumua?
Do they give you a time to rest?
Hakikisha umelipa deni ya serikali,
So make sure you pay the government tax.
hata iwe deni ya mwanadamu kama vile wewe.
They see even the debt for another human being,
Hauna amani wakati unakuwa na deni ya mwanadamu mwenzako.
because you do not have peace when you owe another person money.
Na tuna deni ya Mungu.
We have the debt for God.
Ni Mkristo kuishi katika dhambi.
That is not living in sin.
Wakati Mkristo anaishi katika dhambi,
When a Christian lives in sin, that person is indebted to the Lord.
anakuwa na deni ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akusaidie usiwe na deni.
May the Lord help you that you may not be in debt.
Lakini mtu ambaye amekuwa mwenye kufurahia, mwenye anapotengeneza,
But when you repent,
mtu anakuwa anafurahia.
you rejoice.
Anasema sina deni na Mungu, sina deni na mwanadamu yeyote.
And now I do not have a debt with the Lord. I also do not have a debt with any other human being.
Na hivyo unatembea uko na uhuru.
So when you walk, you are free.
Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Wakati mtu anatembea na madeni,
When you are indebted at your work,
wakati mwingine anaugua magonjwa ya stress,
you get stressed.
wakati mtu amekuwa na madhambi mazambi,
When you have a lot of sin,
kama ni mtu ambaye ameokoka,
especially if you're born again,
anasikia stress,
that person is stressed, and that stress
na ile stress haitamwacha aendelee bila kutubu.
will push him to repent.
Na wakati anatubu, anakuwa na uhai,
And when he repents, he feels he gets life back, life.
anafurahia.
He rejoices.
Ndugu yangu, mchana huu wa leo natamani nikwambie kwamba usitembee ukiwa na dhambi.
So my friend, this morning, I want to tell you this day, don't walk in sin.
Usitembee tembee duniani ukiwa na dhambi.
Don't walk in this world with sin.
Unapotembea na dhambi hapa duniani,
When you're walking in sin in this world,
utaugua magonjwa ya mawazo.
you're going to get spiritual mental illness.
Na hakuna dawa ya mawazo
And there is no medicine for mental illness.
isipokuwa ni kutubu dhambi zako.
It is just to repent you.
Mungu wetu atusaidie.
May the Lord help us.
Na neno la Mungu linatuambia kwamba mtu anapofurahia kutubu,
The Word of God says that when you repent,
Mungu anakuwa karibu yake.
the Lord comes close to you.
Presence ya Mungu inamtembelea
The presence of the Lord comes to him,
na anasikia kwamba amekuwa ana afya nzuri.
and he feels that he's spiritually healthy.
Mungu wetu atusaidie na tuweze kufahamu hayo.
May the Lord help us that we may understand.
Unapotubu dhambi zako
When you repent your sins
na ukisamehewa dhambi zako,
and your sins are forgiven,
Mungu anakuwa karibu yako karibu.
the Lord comes close.
Tusome, tuendelee kusoma ile Yohana
We go read the book of John.
sura 1,
In the book of John chapter 1,
Yohana Injili sura 1 mstari wake wa 45 hadi 71.
John 41 to 47.
Tuombe. Wa Kiswahili anaweza kusoma kama iko tayari, na wa Kirundi na Kiingereza. Tunasoma Yohana sura 1 mstari wake 45 hadi 51.
Yohana 1
51.
Sio yetu mwenye amepata asome.
Reka
Philip found Nathanael and told him, "We have found the one whom Moses wrote about in the book of the law, whom the prophets also wrote about. He is Jesus, son of Joseph from Nazareth." "Can anything good come from Nazareth?" Nathanael asked. "Come and see," answered Philip. When Jesus saw Nathanael coming to him, he said to him, "Here is a real Israelite. There is nothing false in him." Nathanael asked him, "How do you know me?" Jesus answered, "I saw you when you were under the fig tree before Philip called you." "Teacher," answered Nathanael, "you are the Son of God. You are the King of Israel." Jesus said, "Do you believe just because I told you I saw you when you were under the fig tree? You see much greater things than this." 51. And he said to them, "I'm telling you the truth. You will see heaven open, God's angels going up and coming down on the Son of Man." Amen.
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 Dusome ubutumwa bwiza bwa Yohana igice ca mbere, duhere ku murongo wa 45. Aravuga ati: Filipo abona Natanayeli aramubwira ati: uwo Mose yanditse mu byagezwe n'abavugishwa n'Imana bakamwandika twamubonye, ni Yesu w'i Nazareti mwene Yosefu. Natanayeli aramubaza ati: mbega i Nazareti hova iciza? Filipo aramubwira ati: nuze urabe. Yesu abona Natanayeli aza kuri we, amuvuga ati: Umwisirayeli by'ukuri atarimwo umuryarya. Natanayeli aramubaza ati: wamenyeye hehe? Yesu aramwishura ati: Filipo ataraguhamagara aho wari munsi y'umusukoni nakubonye. Natanayeli nawe aramwishura ati: Mwigisha, uri umwana w'Imana, ni wewe mwami w'Abisirayeli. Yesu aramwishura ati: wijejwe nuko ndakubwiye ko nakubonye uri munsi y'umusukoni, uza ubona ibiruta ivyo. Arongera aramubwira ati: nukuri nukuri ndababwire yuko muzobona ijuru ryugurutse kandi abamarayika b'Imana baduga bamanuka ku mwana w'umuntu. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Kiswahili
Tusome Kiswahili. Yohana 1 tunaanza kwa 45.
ndio, tuendelee.
Neno la Mungu linasema hivi: Filipo akamuona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. 47. Basi Yesu akamuona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna ila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mti nilikuona. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mti, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amini amini nakwambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Amina.
Amen. Hapa tumeona maneno mengi mengi tu,
So here we have seen some messages,
lakini tunatamani tuko tunazungumzia habari furaha ya mtu ambaye amesamehewa dhambi.
but our message is the glory of somebody who have sins have been forgiven.
Habari za Yesu zimesikika katika mitaa mbalimbali,
The message of Jesus have been heard in different cities.
na watu walisikia sikia habari za Yesu,
And people had heard this message,
na ikaonekana kwa bahati nzuri
and by good luck,
huyu ndugu Filipo akakaa pamoja na Yesu
and there was Philip was together with Jesus,
na akamuita Nathanaeli ati njoo uone
and he called Nathanael. And Nathanael, come and see.
huyu ambao alikuwa anasema sema.
See, come and see the man they were talking about.
Lakini Nathanaeli hakusikia kabisa kabisa kama ni kweli,
But Nathanael did not believe it.
lakini akamwambia kwamba njoo uone.
And he told him. But Philip told him, come and see.
Alipomkaribia tu Yesu akamuona, akamwambia hivi, tazama Mwisraeli wa kweli kweli,
So when he came close to Jesus saw him. And he told him, look at a true Israelite
ambaye ndani yake hamna hila,
who does not have any bad feeling.
mtu ambaye anatembea pamoja na Yesu,
A person who works together with Jesus.
ndani yake hamna hila,
That person does not have any ill guilt.
anamkaribia Yesu kwa njia zozote zile.
He comes to Jesus in any way.
Anapoingia katika shida ya kutenda dhambi,
And when he falls into sin,
ni wakati anasimama na kwenda kutengeneza maisha yake.
that is the time he stands up and repents his sin.
Hii kusema ya kwamba ni Mwisraeli kweli kweli,
So we're saying him saying that he's a true Israelite.
ni mtu ambaye ameokoka kweli kweli,
This is a man who is born again.
mtu ambaye ameokoka kweli kweli hatunde dhambi.
That man who is truly born again. He does not commit sin.
Mtu ambaye ameokoka kweli kweli hamna hila ndani yake.
This is a person who is born again. He does not have any guilt and sin in him.
Yeye anaendelea kuwa na furaha ya kwamba ameokolewa.
This is a man who rejoices that he is born again.
Yeye anaendelea kuwa na furaha ya kukaa pamoja na Bwana.
This is a man who rejoices for being close to God.
Maana unapoingia katika dhambi unakuwa adui wa Bwana, lakini wakati unaingia katika matengenezo unakuwa rafiki wa Bwana, unakuwa rafiki wa Yesu.
Because when you go into sin, you become the enemy of the Lord. But when you repent, you become the friend to God. You become the friend to Jesus.
Na ndiyo maana tunatamani kusema hivi, katika dhambi hakuna furaha ya kwenda mbinguni.
And this is why we want to say this, that in sin, there is no joy of going to heaven.
Wakati kumekuwa na furaha watu wa duniani, hiyo itakwenda kuwamaliza.
When there is the joy of the people of this world, that will destroy them.
Na maneno mengine akasema hivi ya kwamba Yesu akamwambia hivi ati kabla Filipo hajakutaja, hajakuita,
And then he said, Jesus told him that even before Philip called you,
ulipokuwa chini ya mti
when you were under the fig tree,
nilikuona.
I saw you.
Hivi wewe ambao uko hapa,
So you who is here this morning,
wakati unatembea tembea hapa chini ya jua, una imani kwamba Yesu anakuona?
when you're walking in this world, do you believe that Jesus is seeing you?
Au nafikiri kwamba Yesu hakuone?
Or do you think that he doesn't see you?
Yesu anakuona.
Jesus is seeing you.
Wakati unajua wewe ni Mkristo,
When you know you are true Christian, Jesus is seeing you.
Yesu anakuona. Kwa hiyo jitayarishe sana,
So be prepared
usiwe mnafiki wa maisha yako.
that you be not be fake in your salvation.
Wakati unautengeneza maisha yako, wakati unatembea jinsi unavyotaka, Mkristo hatembee kama anavyotaka,
When you prepare your life, when you walk the way you want, your born again does not walk the way he wants.
anatembea akiwa na maagizo ya Bwana,
He walks in line with the word of God.
anatembea akiwa pamoja na Bwana.
He walks in together with the Lord.
Mungu wetu atusaidie.
May the Lord help us.
Hakuna cha kujificha.
There is no hiding.
Ujue ya kwamba hutajificha macho ya Bwana
You cannot hide from the eyes of the Lord any day, any place.
hata siku moja. Tumekwisha kuwazungumzia kwamba amri za Mungu
We are already talked to you that the Commandments of the Lord, the laws of the Lord,
Sheria za Mungu zinaandikwa ndani ya moyo wako.
that they have been written in your soul.
Wakati mtu anatukanana, anasikia kwamba ametukanana.
When you insult others, he knows that he has done wrong.
Wakati mtu anafanya vibaya, anajua kama amefanya vibaya.
When you commit sin, you already know that you're sinning.
Kwa hiyo Mungu wetu atusaidie ujue uko wazi mbele ya Mungu.
So our Lord may help us that you may be open in the presence of the Lord.
Usijifurahishe na mambo ya dunia na kujua na kuelewa kwamba Bwana hakuoni.
Do not be happy with the things of this world and thinking that the Lord is not seeing you.
Bwana anakuona na shida zako zote.
The Lord is seeing you in all your challenges.
Hata unapoikaa mahali popote unapokaa, Bwana anakuona na anatambua huyu anafaa, huyu hafai.
Wherever you are, the Lord is seeing you. And he knows that this one is right and that one is wrong.
Tuko wote jamaa? Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Tuelewe ya kwamba tunapotembea muda wowote ule,
We know that every time, wherever we are walking,
iwe ni katika giza, iwe ni katika nuru, ujifiche wapi, macho ya Bwana yanaona.
whether it is in the darkness, whether it is in the light, wherever you hide, the eyes of the Lord are over you.
Hata uwe ndani ya bahari, macho ya Bwana yanaona.
Even under the sea, the eyes are still seeing. The eyes of the Lord are seeing.
Ukijaribu kumficha Mungu yale mapenzi ya Mungu,
When you hide yourself from the will of the Lord, the Lord is still seeing you.
Mungu anaona. Mawazo yake iko mbali sana.
His spirit is very far away.
Kwa hiyo Mungu wetu atusaidie tuelewe hayo.
May the Lord help us that we may understand this.
Tusome Zaburi ya 25 kwa haraka.
We read the Psalms 35.
25,
Psalms 25.
25 mstari wake wa 17 20.
Psalms 25 from verse 17 to 20. And I read in the name of Jesus. Relieve me of my worries and save me from all my troubles.
Yeah.
Consider my distress and suffering and forgive all my sins. 19. See how many enemies I have. See how much they hate me. Protect me and save me. Keep me from defeat. I come to you for safety. Amen.
Amen. Kiswahili anasema hivi: katika shida za moyo wangu unifanyie nafasi. Sikia neno hilo Daudi ambaye ameweza kulizungumzia, na alirudia tena mara nyingine, anasema katika shida za moyo wangu unifanyie nafasi na kunitoa katika ziki zangu. Utazame teso langu na taabu yangu, unisamehe dhambi zangu zote. Uwatazame adui zangu, maana ni wengi, wanichukia kwa machukio ya ukali. Unilinde nafsi yangu na kuponywa, nisiaibike, maana na kukimbilia wewe. Bwana atusaidie.
Amen.
Umechelewa, tunaenda.
Umurongo wa 17, Zaburi ya 25, aravuga ngo: imibabaro y'umutima wanje uyiruhure, nkurase mu marushwa yanje.
Yeah.
Witegereze umubabaro wanje n'umuruho, umparire ibyaha byanje byose. Witegereze abansi banje kuko ari benshi, kandi banyanka urwanko rw'inkazi. Zigama umutima wanje unkize, simaramare kuko ndaguhungiyeko. Amen.
Amen. Hapa tunaona maneno mazuri ambayo Daudi anasema.
Here we have seen a very powerful message.
Anasema hivi.
And David said,
Acha nirudie neno la kwanza.
let me start the first.
Anasema katika shida za moyo wangu
Relieve in my troubles.
unifanyie nafasi.
Relieve me of my worries.
Wakati watu wanakuwa na ugonjwa,
When people are sick,
wanafanya nini kwa mganga?
what do they do when they go to the doctor?
Wanafanya nini?
What do they do to the doctor when they go to the doctor?
Wanafanya nini? Kabla hujafika kwa mganga unafanya nini?
Even before you go to the doctor, what do you do?
Jamani, tushinde na jambo hilo. Wakati mtu anakuwa ni mgonjwa,
When you are sick,
Kitu cha kwanza anafanya, anaomba appointment.
Well, the first thing that you do, you ask for appointment.
Si ni vile? Hey, anaomba, na wengine wanaenda by emergency.
And the others who go for the emergency,
Wale wa emergency
the one who go to the emergency, they walk into the doctor.
wana walk in, wanafika na wanatunzwa.
They go and they are treated.
Na hapa Daudi anafanya hivi,
And here David is doing this.
naomba unipatie nafasi.
He is saying, I am asking for a space.
Hivi umetoka nyumbani
Right? You are coming from home
na unajua yale ambao umeyatendea mabaya,
and you know the sins you have committed,
yale ambao umemchukiza Mungu,
the things that you have done that do not please the Lord.
na unakuya ku walk in,
And now you're walking in.
umekuja kwa emergency.
You are coming here for emergency.
Nakumbuka Yesu pa msalaba
Remember Jesus in the cross.
na yule mnyang'anyi mwingine
And the thief on the cross too.
aseme, Bwana unikumbuke, unikumbuke.
And he's saying, Jesus, Jesus, remember me too.
Ali walk in, alikuwa na emergency, na Yesu akamwambia, leo utakuwa nami paradisoni.
That man walked in. He went into an emergency. And Jesus told him, and today you'll be with me in heaven.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wagonjwa wa mioyo wanapokuya kwa na nafasi ya emergency ya moyo,
Praise be to God. There are some people who are spiritually sick. When they go to the emergency, spiritual emergency,
wanarudia bila kutibiwa emergency ya moyo.
they go back home without being treated.
Je, huo ni ungwana au ni nini?
Is that good?
Huo ni Ukristo au ni nini?
Is that salvation?
Yesu anasema na Nathanaeli,
And then Jesus is talking to Nathanael
huyu ni Mwisraeli kweli kweli,
that this is a true Israel.
hana hila ndani yake.
He has no sin in him.
Na wewe unakuja kanisani, unajua yale ambayo umemchukiza Mungu.
And you are coming into church. And you know the sins you have committed against Lord.
Hapa ni kwa emergency room ya moyo,
And you have come to the spiritual emergency.
lakini kuliko kutengeneza maisha yako,
But instead of repenting your sin,
au unarudia na ulikuwa ku emergency.
you go back home and treated.
Je, utapona au utakufa?
Will you be cured? Will you be healed or will you die?
Utakufa kiroho au utapona kiroho?
Will you die spiritually or will you be healed spiritually?
Heri wale ambao wamesamehewa dhambi zao.
Blessed are those whose sins are forgiven.
Wakati unarudia nyumbani, umefika kwa emergency ya kuponya moyo wako,
When you go back home and you are in the emergency of spiritual healing,
unakataa kutengeneza habari ya moyo wako.
and you did not repent, you are dead spiritually.
Wewe ni mfu wa roho. Wewe ni mtu ambaye umekuwa na hila,
You are guilty. You are sinful.
hauko Mkristo.
You are not a Christian.
Mkristo ni huyu ambaye anatembea na emergency ya roho.
The Christian is the one who walks with the emergency, the spiritual emergency.
Bwana atusaidie sana. Tumalizie hiyo hiyo Petro wa pili,
And we go to 2 Peter.
na tuombe watasoma wote Kiswahili, Kirundi na Kiingereza. Petro wa pili ni jambo la kumalizia, sura 1 na mstari wa 4.
2 Peter. 2 Peter chapter 1, verse 4. And I read in the name of Jesus. 2 Peter. In this way, he has given us the very great and precious gift he promised, so that by means of these gifts you may escape from destructive, just that is in the world, and may come to share the divine nature.
Nisema kusoma 4.
In this way, he has given us the very great and precious gift he promised, so that by means of these gifts you may escape the destructive
No. Ndio.
just that is in the world. Oh, it is not. Okay, let me read it one more time. So that by means of the gift you may escape.